Na wengine walinifuata wakaniuliza, "Pastor, ulisema ni wapi tutasoma hayo maneno?" Ukitaka kusoma hiyo hadithi ya Ibrahimu, kwanza Ibrahimu sio tu kucheka, alicheka, alianguka chini kifudifudi mbele ya Mungu. Mungu alimwambia kwamba utapata kijana. Ibrahimu akaanguka akamchekelea Mungu. Kama kuna mtu ameshamchekelea Mungu ni Ibrahimu, kwa kuona ya kwamba Mungu amesahau ya kwamba mimi miaka ni 100, mke wangu miaka 90, unaniambia nipate mtoto, nitoe wapi? Nitoe mtoto wapi? Alianguka tu akachekelea Mungu, na Mungu akamwangalia tu akijua kwamba yeye anaelewa kile anachosema. Soma hiyo hadithi katika Mwanzo 17 fungu lake ni la 15 hadi 17, utapata Ibrahimu akiwa chini akichekelea Mungu. Lakini sura ya 18 tena Mungu akarudi kwa Ibrahimu tu na wanaongea, akamwambia nilikwambia next year utapata mtoto. Naye Sara akasikia akiwa ndani ya hema, na aliposikia naye akacheka. Sara akacheka, akacheka. Unajua Sara alipocheka alijiuliza mtoto atatoka wapi? Mtoto atatoka wapi? Na atakunywa nini? Kwa sababu hata ile vifaa vya maziwa iliendanga kitambo sana, iliendanga, hakuna nyumba ya mtoto, hata joto hakuna, halafu kinasemekana tutapata mtoto. Unajua waliangalia Mungu na wakaona Mungu amesahau miaka yao, wamesahau miaka yao, lakini God proved them wrong wakati alipowapatia mtoto Isaka. Sasa swali la leo, mko tayari? Mko tayari? Haya, tunaanza leo na kanisa letu la B, kanisa la B. Ibrahimu tumesema habari zake, alimpata Isaka na Isaka akampata Yakobo na Esau ambao walikuwa ni mapacha. Yakobo akaenda kwa Laban ambaye ni mjomba wake, alafu akatoka huko baada ya miaka 20 na akarudi kukutana na ndugu yake Esau. Sasa Yakobo alipokuwa anaenda kule aliweza kubadilishwa jina yake kutoka kwa Yakobo akaitwa Israeli. Akaitwa Israeli. Ndio unasikia tuna wana wa Israeli, ni wana wa Yakobo. Swali langu sasa ni hili. Je, Yakobo alikuwa na wana wangapi? Nyanyua mkono, sema, wakilisha kanisa lenu pande hii. Yakobo alikuwa na wana wangapi? Au wana wa Yakobo walikuwa wangapi kwa ujumla? Mkono. Hii kanisa hamujasikia mtu anaitwa Yakobo, hamujasikia kama alikuwa na wana. Haya, tuambie wangapi? Haya, wacha ni kufanye kwa urahisi. A 12, B 11, C 13. Niambie tu A au B au C. Hata ukifanya kidole hivi nitaelewa tu, maana sikii. Niambie dadangu, ulikuwa umenyanyuka. C 13. Haya, wacha nianze tena. Haya, wewe ndio unawakilisha kanisa la kwenu, basi ile nitasema answer, inua mkono, sawa? A 12, B 13, C 11. Nimechanganya hata mimi, si ndio? Au niweke rahisi, 11 ni A, 12 ni B, 13 ni C. A, B, C ni gani? C 13. Haya. Hii kanisa la wokovu, nyinyi ndio tulisema mnatuokoa, lazima mtatupatia the right answer. Yakobo alikuwa na wana wangapi kanisa hili? A 11, B 12, C 13. A, B O C? B. B, mumesema ni B. 10 na wangapi? Na wawili. Wale walisema 10 na wangapi? Na watatu. Mkawaambia sio 13, ni 10 na wangapi? Na wawili. Kati ya ninyi na wale ni nani ameanguka? Ni wale. Kati yenu na wale ni nani ameanguka? Ni wale. Hiyo tutakuja kujifundisha tutakapokuwa tunasoma Babeli. Mnaona hiyo mchafuko tayari iko hapa. Ndio hiyo sasa tutakuja kuangalia sasa ninyi ndiyo mumeanguka. Bwana asifiwe. Kanisa, Ya. Ay. Na mnakaa karibu na mtangazaji sasa, hiyo mtatangazwa tu, ngojeni mtaona. Na tunawatangazia jioni ya leo, mtasikia tu hapa yule Hamisi akija kutangaza, mtasikia akisema ya kwamba habari zinazotufikia hivi punde katika chumba chetu za utangazaji zinasema kwamba kanisa la wokovu liling'oa. Yakobo alikuwa na wana 13. Hiyo haina, usijali sana. Wa kiume walikuwa 12 na msichana ambaye alikuwa anaitwa Dina ndiye wa 13. Hapo maneno ndiyo iko hapo. Ukitaka kusoma hiyo, soma kitabu cha Mwanzo kwa 30 na ukifika fungu la 12, I think utapata huyo, I think verse 21 utapata msichana akizaliwa. Haya, tuingie katika funzo letu la siku ya leo. Swali tunalojiuliza leo ni does God really care? Je, Mungu bado anatujali? Does he really care? Je, wakati unapoteseka, wakati unaposumbuka, wakati unapopitia katika milima ya maisha na mabonde.